Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida, hamdan yaliqu bijalali rububiyyatihi wa kibriyai daimumiyyatihi wa izzati qidamihi, la nuhsi thana'an alayhi huwa kama athna ala nafsihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin, amma ba'd. Ikhwata al-amajid, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtolea sala na salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika darasa letu la Ramadhan, ikiwa twasoma maneno na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika kitabu kinachojulikana kwa Al-Arbauna An-Nawawiyya. Ufunguzi wa darasa letu jana tulitaja baadhi ya mambo, moja wapo ikiwa ni rad ashubuhat, kujibu baadhi ya wanaojaribu kushawishi imani ya Kiislamu na hususan katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wanaposema sisi ni alquraniyun, sisi ni watu wa Qur'ani peke yake, hatuna haja na hadithi, yatutosha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kalimatu haqqin urida biha albatil, ni maneno ya kweli naam, lakini urida biha albatil, na lengo lao ni kutia dosari katika maneno na mienendo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na wa kwanza kufanya raddi kama tulivyotaja ilivyokuwa jana ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomsifu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akisema, wama yantiqu anil hawa. Wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hasemi tu kwa hawa yake, in huwa illa wahyun yuha, isipokuwa ni wahi ambao unamteremkia. Na tukataja jana kuna wahi ambao ni Al-Qur'anul Karim na kuna wahi ambao ni Al-Hadithul Qudusi na kuna wahi ambayo ni aqwal za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Fahadhihi al-umma ummatu wahyain, dhati alwahyain, ni umma wenye wahi mbili. Wahi wa kwanza ni Al-Quran na wahi wa pili ni sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tukataja katika muqaddima wa al-Imam an-Nawawi katika mazungumzo yake akatueleza hadithi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inayosema, man hafidha ala ummati 40 hadithan min amri diniha ba'athahu Allahu ta'ala yawma al-qiyama min zumrati al-fuqaha, yoyote yule atakayehifadhi hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na akaeneza katika umma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfufua kesho siku ya Kiyama katika kundi la alfuqaha wal ulama, wasomi na walioifahamu hii dini. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtakia kheri, basi umpa fahamu ya dini hii. Kwa hivyo yeye atafufuliwa miongoni mwa hao mabwana ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa daraja kubwa kubwa katika maisha hii tunayoishi na maisha ambayo yanayofuatia baadaye. Ndugu zangu, jana tumetaja maneno muhimu kuwa Al-Imam An-Nawawi amekusanya katika hadithi zake hizi Al-Arbauna An-Nawawiyya, amekusanya al-ibadat, qismu al-ibadat, amekusanya vile vile qismu al-muamalat, na vile vile ametaja vile vile ahadith ambazo zazunguka katika qismu al-usar, masala ya ndoa au masala ya kifamilia na mujtama. Kisha akataja vile vile qism al-jinayat. Wanasema baadhi ya wanazuoni, ameteua al-Imamu Nawawi hadithi ambazo hiya madaru ash-sharia, ndiyo mzunguko wa sheria. Iwapo mmoja wetu atasoma hadithi hizi ya 40 na akazifahamu vizuri, hatokuwa mgeni na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maneno mazuri ambayo ameyataja Abu Daud katika Sunan zake, mmoja katika wasomi wanaotegemewa katika elimu ya hadithi, asema katabtu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 500,000 hadithi, nimeandika kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 500,000, nusu milioni hadithi. Intakhabtu minha ma tadammatnathu hadha alkitab, kisha nikateua baadhi ilokusanywa na kitabu chake ambao ni Sunan Abi Daud. Yani na maana Sayyidina al-Imam Abu Daud ameweza kukusanya hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa majuhudi yake. Anasema kuna zile ni sahihi na kuna zile ambazo kwamba zinakaribia usahihi, zaidi ya nusu milioni za hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kisha katika maneno yake akasema, jama'tu fihi 4000 hadithi, katika hizo hadithi nusu milioni nikakusanya hadithi 4800 hadithi, 4800 hadithi nikaziweka katika kundi la sahihi wama yuqaribuhu, na kile kinachokuwa karibu na hadithi sahihi. Maneno yake muhimu ninayoyataka hapa, asema wayakfi linsana, yamtosheleza mwanadamu, min dhalika kullihi, katika hadithi zote hizo nilizozitaja, sawa ni hadithi nusu milioni au ni hadithi 4800, atosha, yamtosha mwanadamu lau pengine ataweza kufahamu hadithi nne tu, ambazo hizi hadithi nne kulingana na mtizamo wa Abu Daud yeye mwenyewe binafsi ni madaru shariati llah, yanazunguka katika sheria ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nitazitaja kwa haraka, na yule ambaye kwamba atataka kufanya research baadaye ili kujikuza katika ilmu ya kufahamu sheria ya Mola Subhanahu wa Ta'ala anaweza kulifanya. Hadithi ya kwanza ni hadithi innamal a'malu binniyat, na ndiyo hadithi yetu ya kwanza tutakayosoma leo. Hadithi ya kwanza ambayo ameiona yeye Abu Daud, al-Imam Abu Daud, kuwa ni moja katika madaru sharia ni hadithi innamal a'malu binniyat, hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, min husni lislami lmari, min husni islami lmari tarkuhu ma la ya'nihi. Hii ni hadithi ya pili. Hadithi ya tatu anasema la yakunu lmuminu mu'minan hatta yardha li akhihi ma yardha li nafsi. Hii ni hadithi ya tatu. Hawezi kuwa mtu katika sifa ya imani mpaka ampendelee ndugu yake kile anachoridhia nafsi yake. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik. Hii ni madar nyingine ameeleza al-Imam Abu Daud. Hadithi ya tatu, ya nne ni alhalalu bayinun walharamu bayinun. Hizi hadithi nne al-Imam Abu Daud aeleza baada yeye binafsi kukusanya hadithi za Bwana Mtume Muhammad alizoziandika, hadithi nusu milioni, kisha akazichagua katika zile hadithi nusu milioni hadithi 4800 ambazo ameziona kwa sharti zake alizoziweka ni hadithi sahihi au hadithi zilizokaribia usahihi. Hii ni mustalah unaofahamika zaidi katika ilmu ya mustalah alhadith. Yamtosha Muislamu lau atafahamu vyema hadithi nne, basi insha Allah taala atakuwa kuko katika hali nzuri. Na yeye al-Imam an-Nawawi ameona hadithi hizi 40 zamtosha Muislamu anapozifahamu kuweza kuenda vizuri na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika mazungumzo yake marefu ni yakate ili tuingie katika maudhu, ni maneno yake yaliyoyasema kuwa waqad ittafaqa alulamau ala jawazi alamali bilhadithi dhaifi. Haya ni katika maneno ameyataja, lakini yeye akasema nitategemea hadithi hii. Hadithi yenyewe liyuballigha ash-shahidu minkum al-ghaib, kisha maneno yake akasema nadhara Allahu, katika hadithi ya Bwana Muhammad, nadhara Allahu mra'an sami'a maqalati fawa'aha faaddaha kama sami'aha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe nuru mtu ambaye amesikia hadithi na maneno yangu, faaddaha kama sami'aha, na akapeleka ama akatekeleza zile hadithi kama alivyosikia. Hadithi hii ina faida kadhaa. Faida ya kwanza, kama wanavyosema wanawazuoni, ni kuwa inaashiria mtu kutosema hadithi kisha aseme maana ya hadithi, lakini ni vyema mtu akipokea hadithi aifikishe ile hadithi kama alivyosikia. Ndio nadhara Allahu imra'an, Mwenyezi Mungu ampe nuru, uso wake uwe mzuri. Man, yule yoyote ambaye samia maqalati, nadhara Allahu mra'an samia maqalati, yule ambaye amesikia maneno yangu, fawaaha, akayafahamu, akayabeba yale maneno, faaddaha kama sami'aha, akafikisha yale maneno kama vile alivyoyasikia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi assalatu wassalam. Kwa hivyo ni tarajio langu katika hadithi na katika darasa letu hili la hadithi mwaka huu, katika mwezi huu wa Ramadhani, tutajifunza machache katika hadithi za Al-Arbaina An-Nawawiya, na biidhnillahi taala tuwe ni mabalozi, ambassadors wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tufikishe kama vile tutakavyosikia na kama wanavyoeleza wanawazuoni ni kuwa tumewaona wote walioshughulika na ilmu alhadith, walioshughulika na hadithi za Bwana Mtume Muhammad walikuwa ni watu nuru katika uso wao ulikuwa umejaa, nyuso zao zilikuwa zimejaa nuru sana. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie ni miongoni mwa hao watakaopata nuru ya kuweza kusikia maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kufikisha yale maneno kama tulivyosikia. Hadithi ya kwanza katika kitabu cha Al-Arbauna An-Nawawiya, an Amiri al-Mu'minin Abi Hafs Umar bin al-Khattab قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi waman kanat hijratuhu, haya ni katika riwaya nyingine ya al-Imamu Muslim, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hii ndio matni ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad kama alivyopokea Sayyidina Umar bin al-Khattab kuwa amemsikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akisema, innamal a'malu binniyat, hakika si lingine amali zote, al lilistighraq, kisha kuna jamaa. Amali yoyote anoitenda mwanadamu, sawa amali yenyewe inamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala au ni amali ambayo haimridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala, yani vitendo au jambo lolote, yategemewa nia. Nia yako ikoje? Je, nia yako iko sawa? Mola Subhanahu wa Ta'ala ataikubali nia yako, amali yako. Na kama nia yako sio nzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja nayo. Na hapa akataja baadhi ya maneno, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, akataja kisa cha hijra, na akataja hijra hapa kwa sababu ina uhusiano mkubwa na masala ya nia. Yule ambaye hijra yake, kugura kwake, imekuwa kwa nia ya kumwendea Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli maqbula, maana yake kuwa hijra yake kutoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, hijra yake hii imekubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman kanat hijratuhu lidunia, ama yule ambaye hijra yake ni kwa sababu ya dunia, lidunia yusibuha au imra'atin yankihuha, au kwa sababu ya mwanamke amuoe, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, huyu hijra yake hatokubaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu nia yake ilikuwa sio nzuri. Hapa kuna mambo mengi tunafaa kujifunza kutokana na hadithi ya nia. Hadithi hii ni sahihi, rawahu al-Imamu al-Bukhari wal-Imamu Muslim, okewa katika vitabu ambavyo ni vitabu vikubwa vinavyotegemewa baada ya Al-Quran Al-Karim, Al-Imamu al-Bukhari au Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim ya Al-Imamu Muslim, na hivi ndivyo vitabu vinavyotegemewa, ama kama wanavyotueleza wanazuoni, asahu alkitab baada al-Quran al-Bukhari wa Muslim. Kuna baadhi ya wanazuoni wanatanguliza Muslim kabla ya Bukhari, na kuna wanazuoni wanatanguliza Bukhari kabla ya Muslim, na ndio wengi. Kwa hivyo ni sawa, asahu kitabin baada al-Quran al-Karim al-Bukhari au Sahihu Muslim. Kwa hivyo zote ziko sawa. Innama al-a'malu binniyat, amali yoyote yazingatiwa nia. Nia maana yake kilugha ni al-azm, kuazimia kulifanya jambo. Katika maana ya lugha ni intention. Sisi lugha zetu za Kiingereza na Kiswahili ni lugha kidogo finyo, kuna baadhi ya maneno ya Kiarabu huwezi kuyatafsiri yalivyo, lakini mpaka tushereheshe tutumie maneno mengi ili yafahamike. Kwa hivyo mtu anapotoka nyumbani pengine masafa ya kilomita 2 anakuja zake msikitini, anapomwambia mke wake naenda kuswali, hii katika lugha ya Kiarabu ni azima, ni nia. Lakini katika sheria nia ni qasdu shay'in, muqtarinan bilfi'l. Nia ili sheria iikubali ni kukusudia jambo muqtarinan, iwe yale makusudio yako, intention yako ni muqtarinan, imeshikana bilfi'li, na kile kitendo unachokifanya. Kwa hivyo mimi nikisema natoka nyumbani naja kusali, ile ni nia, lakini nia ile ni azima. Nikifika msikitini, ile nia inayotambuliwa ni ile nia ambayo ni qasdu shay maa alfi'l. Na wanazuoni hapo wametufanyia wepesi katika fiqhi. Mfano katika sala unaposema nawaitu usalli fardha salati dhuhr lillahi ta'ala, Allahu akbar. Taban an-niyya min al-a'mal al-qalbiyya, nia ni matendo ya moyo. Nia mahaluha alqalb, mahala pake ni moyo. Kwa hivyo moyo wako unatakikana ukusudie ndani ndio upige takbiratul ihram. Ni alqasd na iktiranu alqasd bilfi'l. Kwa hivyo ukishasema katika moyo wako nawaitu usalli fardha salati dhuhur, Allahu akbar, unaingia moja kwa moja, isipatikane na nafasi, moja kwa moja uifanye. Amali zote ziko hivi isipokuwa saumu. Saum ikawa ni ngumu sana wewe kutia nia na wakati ule ule kufunga. Ni ngumu wewe kutia nia na wakati ule ule ukafunga. Ndio tukawekewa sisi sheria katika nia ya saum, kama alivyoeleza Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, kuwa nia ya kufunga, waman lam yubayit niyya, yule ambaye hatolaza nia yake usiku na nia yake au nia ya kufunga faradhi, tumetaja hapa katika darasa za mwisho ambayo darasa yenyewe ilikuwa inaangalia fiqhu siyam, ni kuwa wakati umewekewa wewe wa kutia nia ni ghurubu shams na matla alfajr as-sadiq. Wakati uliowekewa wewe kutia nia ni jua linapozama magharibi kuingia, una wakati wewe wa kutia nia yako ya kufunga kabla ya alfajiri, kwa sababu alfajiri ikiingia tayari wakati wako wa kufunga ushafika. Wewe unatekana utie nia yako kabla ya alfajiri ijaingia, tofauti na ibada nyingine. Kwa hivyo ile alqasdu, qasdu shay muqtarinan bilfi'li, yapatikana katika ibada zote isipokuwa katika saum. Ala sabili almithal, wewe wataka kutawadha, na haya alhamdulillah tunaeleza katika darasa zetu hapa za fiqhu Shafi'i. Udhu wako hauwezi ukatimia mpaka utie nia, na tulisema tuna nia mbili katika kutawadha. Kuna viungo vya sunna kama kuosha viganja vako, kusukutua na kupanda maji, kupandisha maji puani, tabaan baligh fil istinshaq, kupandisha maji puani. Mtume Muhammad anatuambia tupandishe mpaka ifike katika khaishum, illa lisaim, isipokuwa aliyefunga asipandishe maji mpaka katika khaishum, kwa sababu yale maji yakipita katika khaishum ni katika manafidh almaftuha, inafuturisha wewe, siku yako utakuwa umeiharibu. Weka maji kidogo, toa uchafu, usipandishe kama siku zingine ambazo wewe haujafunga. Hii ni nia lazima uiweke kama unataka thawabu za sunna. Na unapofika katika kiungo cha kwanza cha alwudhu ambacho ni uso, unatia nawaitu alwudhua au nawaitu fardha alwudhu, kama nia tulizozieleza katika darasa za fiqh. Kwa hivyo innamal a'malu binniyat, amali zote lazima utie nia, lakini kuna baadhi za amali zapita bila nia, ingawa ni amali, ni kwa sababu mwanadamu pengine ana maumbile ya kutopenda. Ala sabili mithal, kuchukua deni, yule anayekupa deni, ule muamala makubaliano yako wewe na yule anayekupa deni Ni contract, is a contract, ni ibada, madamu deni yenyewe haina riba, deni ya sheria. Lakini ikiwa unapeana deni kisha unamweleza mtu utanipa na riba, tayari kuanzia asli yake ni haramu. Kwa hivyo ule muamala tayari, ile contract kuanzia mwanzo ni haramu, unapata madhambi. Lakini ikiwa ni ya halali na sheria imekubali deni ya kisawasawa, yule anayetoa ili aweze kupata thawabu, na taban mwenye kutoa sadaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa biashrin amthariha, thawabu 10. Ukitoa sadaka Mwenyezi Mungu anakupa mara 10 yake. Ama fi dain, ama katika deni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa mara 18 zaidi ya mwenye kutoa sadaka, kwa sababu yule anayekuja kukopesha kwako ana haja masa, ana haja kikweli. Kwa hivyo wewe unapompa unakidhi haja yake kikweli. Lakini yule anayetoa sadaka, kwa sababu ya wengi wanaoomba ni sawa kutoa sadaka, lakini wengi wanaoomba wanaomba na penginepo hawana haja ya kuomba, ni tabia. Okay? Lakini wewe ukiwa mjanja, nenda kaombe deni, utaonekana huyu bana ana haja na ana nia ya kuiregesha ile deni. Sasa wewe tajiri ambaye unaitoa na unataka fadhila zaidi, mwambie nimekupa hii ni deni. Akishakubali, sasa nimekusamehea deni, ni sadaka. Unapata daraja ngapi? Mbili. Ya kwanza ya deni ambao ni daraja 17, kisha baada ya kumsamehea imekuwa ni sadaka, unapata al-ashru bi amthaliha. Ikiwa wahitajia deni yenyewe, si makosa kumwambia tukubaliane, mimi nitakupa pesa kadhaa, utaniregeshea lini? Okay? Taban si makosa ukimpa mtu deni mkubaliane, na ndio contract ilivyo. Wewe wataka shilingi milioni 1, mimi nitakupa. Pengine unataka kufanya biashara, pengine unataka kufanya kitu kadhaa. Mimi pesa zangu zikija baada ya miezi mitatu, mwaka au kila mwezi nitakuwa nikikupa pesa kadhaa. Wewe unairudisha deni, ni al-amal. Na innamal a'malu binniyat. Wengi wanachelewa kuregesha deni, na pengine mtu ana uwezo wa kurudisha deni, ni kwa sababu mwanadamu, wa innahu lihubbil khairi la shadid, mwanadamu anapenda sana mali. Kwa hivyo ile mali sio yako, imefika siku zake, lakini una uchungu, unaona anafaidi sana, nampa mali yake kwa nini? Kwa hivyo mtu anachelewa ama anaona uovu kurudisha ile mali, mpaka pengine sasa ifike, wewe bana, tumekubaliana, mimi sasa nitakutafutia sheria, sasa una uwezo wa kunilipa deni yangu na hautaki kunilipa deni yangu. Kwa hivyo anatoa ile deni shingo upande, haya bana, chukua milioni yako, kwani uliona mimi imefika wakati wa kulipa deni nilipe. Kwa nini maneno yanakuwa mabaya sasa? Kwa hivyo ikiwa innamal a'malu binniyat, huyu bwana ametoa na alikuwa hana nia ya kurudisha deni. Je, deni ile imepita? Naam, deni imepita, tumemalizana na yule bwana. Anachokikosa huyu bwana ni kuwa hana thawabu ya kurudisha deni. Wewe una mke wako nyumbani, ni lazima umwangalie. Ya maashara shabab, mabarobaro ambao hawajaoa, man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, yule ambaye kwamba ana uwezo wa albaa. Wanazuoni wanatueleza albaa ni mtu ana uwezo wa kumlisha mke wake 2 meals a day, at least 2 meals a day. Kwa hivyo 2 meals a day ndio lazima wewe kwa kumlisha. Kama una uwezo zaidi ya hapo, marhaba, ahlan wa sahlan. Kuna chai ya asubuhi, kuna chai ya jioni, kuna kadha wa kadha, lakini at least 2 meals a day. Hii ndio albaa. Wewe kama mwanamume unapokwenda kupeleka posa ukaoa, yule mwanamke anakuwa chini ya dhima yako, ni lazima uhakikishe vyakula viwili anavipata kwa mchana, ni lazima. Innamal a'malu binniyat, ni amali. Na jambo lingine wanalolitaja katika albaa, at least una uwezo wa kumweka mahali pa kulala, hata kama ni godoro. Yani wewe una studio, unaweza kumiliki studio na ameridhika yule mwanamke kulala chini, Na unalipia kila mwezi, hii pia ni albaa. Ni lazima wewe kulipia nyumba kwa sababu una kiumbe kingine umekichukua kwa dhamana. Innakum akhadtumuhunna bi amanati llah, umewachukua wale wanawake kwa amana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kitu kingine wanachokieleza wanazuoni katika albaa ni at least umnunulie mavazi mawili katika mwaka mmoja, at least two clothes. Nasema za winter na za summer, wakati wa jua awe na nguo na wakati wa baridi awe na nguo. Wewe unapomwachia mke wako pesa ya matumizi, je, umetia nia kuwa mimi ya Rabbi hii nia matumizi na waitu? Je, unatia nia hiyo? Unapomnunulia mavazi unatia nia hiyo? Je, unapolipa nyumba unatia nia hiyo? Innamal a'malu binniyat. Haya ni maana, ikiwa haukutia nia ile ibada yako haijapita, haimo, isipokuwa katika haya tuliyoyataja. Okay, kurudisha deni, kumlisha mke wako, utakosa fadhila za thawabu, utakosa fadhila za kumvisha, utakosa fadhila za kulipa ile nyumba, utakosa thawabu kwa sababu haukutia nia. Lakini ukimlisha tayari wewe deni yako ishapita kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukimvisha tayari deni yako ishapita kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unapolipia nyumba, taa, maji na mengineyo yote katika mahitaji ya nyumba itakuwa imepita. Lakini ili wewe uweze kupata thawabu utatia nia. Lakini kuna amali zingine haiwezekani, kama saumu, kama sala, kama zaka. Zaka unapoitoa wewe unatoa zakatul mal, lazima wakati unapomkabidhi yule maskini utie nia, na ni vyema pia umweleze yule mtu unayemkabidhi zaka kuwa hii ni mali yangu ya zaka naitekeleza. Tabaan, unapotoa zaka haumfanyii favor yule maskini, hili lieleweke, ni amri umepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Usisubiri akuambie shukran au apokee akubusu mkono, la, wewe watekeleza haki yako ya ibada. Kwa hivyo usisubiri yule unayempa akuambie shukrani, mimi mwaka ujao sikupi. Mtu hata hana shukrani, wewe waamiliana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha watafuta shukrani kwa mwanadamu. Ndio hii sasa, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, yule ambaye hijra yake. Kwa nini Mtume Muhammad ataje hijra? Hijra ziko sampuli tano. Hijra ya kwanza wanapotaja wanazuoni ni hijra ya kwanza ila ardhi al-Habasha, Waislamu walipokuwa sasa wamelemewa, wanaonewa, wanadhulumiwa, wanauawa, wananyang'anywa haki zao. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akaambia jamaa, haya ni masala nimezungumza kwa mapana sana, na ni jambo ambalo sisi watu wa Afrika Mashariki twafaa tujigambe, tujifakhiri na hadithi hii, kwa sababu kulikuwa kuna empires kubwa nyingi sana. Kulikuwa kuna Rome Empire, kulikuwa kuna Persia, Ghulibat Rum na Furs. Wakati huo kulikuwa kuna maempire makubwa sana. Kulikuwa kuna Fursi, Persia, na kulikuwa kuna Waroma. Na by the way, Roma iliyokuwa superpower wakati huo sio Roma ya Vatican. Kama mnasoma historia, Roma iliyokuwa ni superpower wakati huo ni Roma ya Al-Qustantiniya ya Turkia. Na Mtume alipokuwa akiyazungumza haya maneno, watu wengi walishtuka. Akasema, latuftahanna al-Qustantiniya fala ni'ma al-amiru amiruha wala ni'ma al-jayshu dhalika al-jaysh. Waislamu watakwenda wataikonka hiyo Al-Qustantiniya, Istanbul leo, ambapo baada ya kuchukuliwa na Waislamu wakaipa Islambul, manake the town au the city of Islam, the Islamic city, ndio Istanbul. Leo tunataja Kiturki Istanbul, lakini maana yake ni town na city ya Kiislamu. Ikiwa dola hiyo iliweza kuanguka na ikatawazwa, Waislamu wakatangulia wakaingia mbele, ina maana the leading empire wakati huo Ilikuwa ni Islamic Empire. Nasomeni historia Ottoman Empire kuanzia karne hizo mpaka mwisho kuja kumalizwa juzi tu hapa the First World War na Second World War, walipomfanyia vitimbi Sultan Abdul Hamid, ambaye huyo alikuwa ameshika, alikuwa ngangari, na katika baadhi ya wanazuoni wanamuona alikuwa ni al-Khalifa al-Adil, alikuwa khalifa wa kikweli huyu, si miaka nyingi. First World War ni karibu sana hapa, si miaka nyingi, hatujamaliza pengine miaka 200, ni miaka 100 pengine na kitu kama tumefika. Lakini hijra ya kwanza hakupelekwa mtu aende Roma au Konstantinia au pengine Persia, alisema nendeni Habasha, kwa sababu ndani ya Habasha, Ethiopia, na wakati huo alikuwa ajulikana kama mfalme wa Afrika. Okay, hii An-Najashi ni tamko la kifalme. Ukiingia katika ufalme wa Masri walikuwa wakiitwa Faraina, Mafiraun, wa hakadha. Kila mahali kulikuwa kuna jina la mfalme wao, na mfalme wa huko Afrika alikuwa anaitwa An-Najashi. Si mbali na sisi, pengine tukiamua kudrive 7 hours 8 hours kwa gari nzuri tunavuka, tunaingia hii nchi. Ndio Mtume Muhammad aliwaambia Waislamu, nendeni katika Habasha. Hii ni hijra ya kwanza ambayo inaelezwa na wanazuoni. Hijra ya pili ilikuwa min Makkata ila al-Madina linusrati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ni hijra ambayo ilikuwa inatoka Makka ikielekea Madina kwa sababu ya kumnusuru Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tumesomeshwa sisi na tumeelezwa katika Qur'ani, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, ikiwa hamtotoka kumtetea Mtume Muhammad tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashamtetea. Kwa hivyo hijra hii ilikuwa ni hijra ya nusra ya kumnusuru Bwana Mtume Muhammad alayhi as-salatu wassalam, na ndio hapa Mtume Muhammad ametaja faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Kuna bana anajulikana Muhajiru Ummi Qais, wasomi wanatueleza hatujui jina lake. Huyu Muhajir Ummu Qais hakuna anayemjua jina lake, lakini ni mtu ambaye anajulikana. Wakati Waislamu wanatoka hijra wanaelekea katika ardhi ya Madina, huyu bana alikuwa katika viwanja fulani, kama riwaya ilivyokuja hapa, pengine nisome hii riwaya. Anatuambia maneno mazuri sana kuwa huyu bana alitoka akaenda akampata mwanamke. Yule mwanamke akamwambia, siwezi kuolewa na wewe, mimi nitaolewa na mtu ambaye ni muhajir, kwa sababu muhajir ni daraja ya juu sana. Kwa hivyo inatueleza katika baadhi ya riwaya hapa kuwa Wakia ametaja katika kitabu chake kinaitwa Al-Ash Amash an Shaqiq Abu Wail qala, asema khataba a'rabiyun min alhayy. Huyu ni mbedui, alitoka katika sehemu za mashambani akaja mtaani kwetu akaposa. Kaposa ni sheria. Kwa hivyo alipokwenda kwa mwanamke huyu akaenda akamwambia, bana, mimi nimekupenda bana, naomba mkono, nataka nikuoe. Mwanamke akamwambia, bana, mimi siolewi na mtu yoyote, mimi naolewa na muhajir. Bimaana wale walotoka kumnusuru Bwana Mtume Muhammad ndio watakao nioa. Mheshimiwa akaona, aha, basi na mimi nitakuwa muhajir. Ikabidi afunge safari aingie katika kundi la almuhajirun, lakini yeye lidunia yusibuha au imraatin yankihuha, Kwa hivyo jamaa wakawa wanamjua huyu ni muhajir Ummu Qais. Taban tunkahu almar'a li arba'i, mwanamke anaolewa kwa sababu kadhaa, wengine wanatueleza kwa mambo manne. Tunkahu almar'atu li arba'in, lijamaliha, anaolewa mwanamke kwa uzuri wake. Linasabiha, nasaba yake ni mzuri, ukoo wake ni mzuri. Limaliha, mali. Na siku hizi vijana wa siku hizi matata, hawataki responsibilities, matata sana. Na Mungu awahifadhi, hususan vijana wetu wa university. Kesi nyingi tumezipata, watoto sasa hivi wanatafuta lugha za mtaani, wanasema mashangingi, ni lugha za mtaani hizi. Ni mwanamke ambaye ana mali, ana uwezo, lakini hana mume. Na kama research inavyosemekana ni kwa mwanamke alosoma, yani ni msomi, ana pengine degree ama ni profesa, na mwanamke ana uwezo mkubwa wa mali, wanaume huwa hawataki hawa wanawake, kwa sababu huwezi kumwelekeza fanya, mwambie fanya. Kwa nini unaambia nifanya? Na mimi nina uwezo wa kila kitu. Kwa hivyo inakuwa ni matatizo. Kwa hivyo wanaume wengi pia wanawakimbia. Kwa hivyo utakuja kupata kuna wanawake wengi lilasaf ambao ni wasomi na wana uwezo wa mada, wanaketi katika majumba yao makubwa na magari makubwa, hawana partners. Kwa hivyo na wao pia utafuta, wanasema tunatafuta mtu wa kutukanda kanda kidogo, massage. Kwa hivyo wanakwenda university, kijana akija anapewa gari, this is your car, na wewe nenda katika duka fulani, chukua mavazi mazuri, nataka uwe smart. Kwa hivyo kijana anazembea. Kwa hivyo kijana yoyote ukimwambia nimuoe mwanamke, tumetaja hapa, nimlipie nyumba, nimlipie stima, nimlipie maji, nimpe chakula, nimvishe nguo zake, nimwangalie akiwa ni mgonjwa, that is too expensive. Ona fikra inavyokaa. Kiswahili cha Tanzania wanasema sina haja ya kununua ng'ombe kwa sababu ya maziwa, ambapo mimi nanunua maziwa shilingi 50. Ikiwa umenielewa basi sitaki kufungua zaidi ya hapo. Mimi niende ninunue ng'ombe, ng'ombe ni 50,000 and above, na ng'ombe wa kutoa maziwa ni very expensive. Kwa nini nikanunue maziwa 100,000, 100,000 Kenya shillings, ambapo mimi maziwa nitapata kwa shilingi 50, ama nikienda katika zile milk ATMs naweza kupata with 30 shillings. Umeona matatizo eh? Vijana wanakimbia majukumu. Haya ni matatizo makubwa sana yanayotukumba hivi leo katika maisha yetu. Kwa hivyo expectations za watoto wa kike ziko juu sana, expectations za watoto wetu wa kivulana ziko juu sana. Kwa hivyo kuna haja tena almurabbun, walezi wajaribu kuwarudisha fikra wale vijana na watoto, kueleza kuwa hii ndoa ni majukumu, ni responsibilities alizokuwekea wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu utawaona, tumetaja pia katika baadhi za darasa hapa, kuna watu utawaona tena ni wengine ni katika content creators katika nchi yetu, wanakuambia sisi hatuna haja ya kuoa ama kuolewa, kwa sababu wanapokwenda kukutana katika mikutano yao wanakutana, wanayafanya yote. Kwa hivyo yeye ana mtu anamuita partner wake, ana palace yake na mimi nina palace yangu. Kwa hivyo kuna siku mimi atanialika ndaenda kwake, kuna siku mimi nitamwalika atakuja kwangu. Hakuna haja ya contract za ndoa hizi. Haya ni matatizo makubwa sana yanatupata katika ulimwengu ambao tunaishi hivi leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi. Kwa hivyo tunkahu almar'a li arba'i khisal, mambo manne. Lijamalia, she's beautiful, taban inavutia. Au linasabiha, ukoo wake ni mzuri, una hishma. Au limaliha, ana mali. Au lidiniha, au kwa ajili ya dini yake. Kwa hivyo mwanamke Unaweza kumuoa kwa sababu zote hizo tulizozitaja na ni halali katika Uislamu. Lakini ili ndoa yako idumu, iwe ni ndoa ya kupigiwa mifano, fadhfar bidhati din, kama anavyotueleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mchague mwanamke alokuwa na dini. Na pia mwanamke ameambiwa, familia imeelezwa, in jaakum man tardhawnahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akija mtu kuposa mtu ambaye mnafahamu dini yake iko sawa, tabia zake ziko sawa, muozesheni, mpeni mke. Ikiwa hamtolifanya hilo, kutakuwa kuna fitna kubwa sana ya kijamii katika ulimwengu. Sasa tuulizane katika hadithi hii, huyu muhajir Ummu Qais amekwenda kutoa mkono ya posa. Je, ni makosa katika sheria? Si makosa, ni mubah. Au lidiniha, au mfano man kanat hijratuhu lidunia, na katika riwaya nyingine ila dunia, yule ambaye kwamba hijra yake amelenga dunia, au imraatin yatazawajuha, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya, au ametoka kwa sababu ya mwanamke kumuoa, ametoka kwenda kumuoa, kwenda kuzini, na huyo ametoka kwenda kutafuta dini dunia yake. Tunaambiwa na Qur'an al-Karim, Rabbana atina fi dunya hasana, dunia tupe mazuri. Kwa hivyo tunahitajia dunia sisi. Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin, usisahau pia una sehemu katika dunia yako. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Inakuwaje huyu bana kutoka kwake kwa sababu ya dunia na kumuoa yule mwanamke iwe ni makosa kwa hadithi ilivyokuja? Usome anatueleza hapa, naam, si makosa kutoka kufanya hijra kwa sababu ya dunia yako. Hayo ndio katika malengo walioeleza wanazuoni. Baada ya hijra ya Mtume Muhammad, kuna hijra nyingine ya Alqabail. Kuna makabila ambayo kwamba baada ya fathu Makka walikuwa wakimwendea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakipata mafunzo kisha wakirudi katika makabila yao. Hii pia ilikuwa ni sampuli ya hijra. Na hijra nyingine kubwa ni hijra maanaha Allahu anhu, ambao ni ya tano, ni kuacha yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokukataza. Kwa hivyo natueleza ndiyo, kutoka kwa ajili ya dunia yako ni sawa, kutoka kwa ajili ya kumwoa mwanamke ni sawa. Makosa yaliyopatikana kwa huyu muhajir Ummi Qais ni kuwa alitoka nia yake ya ndani si nusra ya Mtume Muhammad, nia yake ilikuwa ni dunia na kuoa. Kwa hivyo watu walipoonekana, akaonekana na yeye pia ni muhajir, na kwa sababu yule mwanamke amemwambia mimi siolewi isipokuwa na muhajir. Kwa hivyo kule kujifungamanisha pamoja na almuhajiruna linusrati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hili ndilo lilikuwa ni kosa. Hii ndio makosa, kwa sababu nia yake ilikuwa sio nia ya nusra ya Bwana Mtume Muhammad, nia yake ilikuwa ni mambo yake ya dunia. Lakini kuna na hadithi moja nimeisoma, napenda nishirikiane na nyinyi katika mazungumzo yenu ya mwisho, yafanana na haya maneno. Hadithi hii wacha tuisome, nilikuwa nao kwenye simu hapa dakika chache. Hii hadithi imenifurahisha sana, kisha tufananishe maneno haya na maneno haya tuliyosoma ya nia. Bismillah. An Thabit an Anas, hadithi ambayo ni sahihi, imepokewa na al-Imamu An-Nasai na Ibn Hajar, mwanachuoni katika wanazuoni wa hadithi, ametaja hadithi hii ni sahihi. An Thabit an Anas qala khataba Abu Talhata Umma Sulaim. Huu mfano unafanana na mfano huu wa Muhajir Ummu Qais. Khataba Abu Talhata Umma Sulaim. Abu Talha Alikwenda kumposa bibi anayejulikana kwa jina la Ummu Sulaim. Katoa posa. Unapopeleka posa unatakikana uwe na maneno mazuri. Tabaan maneno yako ya kweli, usikwende kudanganya watu alafu ukaozeshwe kuonekana urongo mzima, lakini ukiwa na ukweli uwe na maneno pia mazuri. Faqala, akasema lillahi, akasema yule mwanamke, faqalat, yule mwanamke Ummu Sulaim akasema, wallahi ma mithluka ya Aba Talhata yuraddu, na hapa na Mwenyezi Mungu, mfano wako Abu Talha akileta posa harudishwi. Yani wewe ni mtu kila mmoja katika wanawake wanatamani kuolewa na wewe, lakini kinachonizuia mimi, walakinnaka rajulun kafirun, wewe ni kafiri, wewe hauna imani ya Kiislamu. Wa ana mraatun muslima, na mimi ni mwanamke wa Kiislamu. Wala yahillu li an utazawaja au atazawajuka fa in tuslim fadhaka mahri. Maneno mazuri sana. Mimi siwezi kuolewa na wewe kwa sababu wewe huko katika dini yangu, lakini kama utaamua kusilimu, angalia maneno, basi usijisumbue wewe kuniletea mahari. Wewe kusilimu kwako kwangu ni zawadi tosha ambayo yaweza kuwa ni mahari. Mimi sihitaji chochote, ni wewe usilimu tu. Umekuja kuleta posa basi mahari yako wewe silimu. Huyu bwana akasilimu na akamuoa Ummu Sulaim na wakaishi maisha mazuri. Sasa baadhi ya watu wanauliza, nini tofauti ya Muhajir Ummu Qais, hijra yake haikukubaliwa, na huyu bwana amesilimu kwa sababu ameambiwa na mwanamke asilimu na akasilimu, Uislamu wake umekubaliwa. Ni hadithi hii na tunapata hizi sana. Tabaan, kuna wasia mimi napenda nieleze dada zangu, na ni vizuri mtu anaposilimu awe amesoma dini, ameielewa ile dini, anasilimu kwa kuwa amekinai na ile dini. Lakini pengine mtu akisilimu ana malengo yake, na haya ni maneno nimeyataja katika fikhi, kwa sababu katika zaka kuna watu wanaitwa muallafatu qulubuhum. Muallafatu qulubuhum katika baadhi ya tafsiri ni watu waliosilimu, ambapo you need to empower them, pengine washabadilisha mazingira tayari, familia imewatupa, na yatokea mara nyingi, yani masala marefu pengine yanafaa kuelezwa, lakini kuna wengine wanatumia makosa. Kwa hivyo anakuja Masjidi Nur anasilimu, anapewa. Oh, anakwenda zake Jamia, anasilimu tena, yopewa. Anakwenda Masjid Al-Huda, akiona sasa Nairobi nishajulikana, anatoka na kwenda Nakuru, yuasilimu. Akiona Nakuru nimejulikana sasa, anakwenda zake Nairobi, Mombasa, wa hakadha. Huyu bana amekuwa tourist wa misikiti. Akifika tu nataka kusilimu, kwa sababu akisilimu kuna muallafatu qulubu, Uislamu wake unakubaliwa kwa sababu anao process ya kusoma. Lakini mtu akisilimu anafaa asilimu awe anaijua dini yake, kwa sababu mara nyingine, na hizi ni kesi mimi nimezipata. Moja katika kesi ni mwanamke kama hivi alijiliwa na mwanamume, pengine wanawake katika place moja, ni banki au ni shule ama ni mahala popote, na macho tena hayana pazia kama wanavyosema. Amemwona mwanamke mzuri, mwanamke mzuri amemwona mwanamume mzuri, lakini tofauti ni dini. Amemapproach, wallahi mimi siwezi kukuzuia, mimi pia ninakupenda, lakini wewe ni kafiri. Kwa hivyo kama utasilimu sawa. Wengine wanakuwa wa kweli, wanasilimu na wana practice Uislamu, lakini wengine madamu umetaka tu mimi nikuoe basi nitasilimu, lakini ha practice kama Uislamu. Kwa hivyo ni mimi nina kesi moja nimeipata, bibi moja amefariki lilasaf, mume wake ameritadi lilasaf, na penginepo katika kesi ninazozisikia Hata majumbani ilikuwa kuna tabu, watoto mara nyingine wanapelekwa kanisani, mama anashughulika anawapeleka madrasa, baba anakuja madrasa na watoto, anaambia la, mimi nina shughuli na watoto wangu, wanapelekwa kanisani. Kwa hivyo watoto wanaleleka katika mazingira tatanishi sana. Kwa lazima tuwe very careful, kwa sababu unachagua mshirika wako wa maisha, ndiyo yakubalika, akitaka kusilimu asilimu, na mwisho aweze kusoma dini yake. Na hii ndio tofauti kati ya yule ambaye kwamba ni Muhajir Umm Qais na huyu ambaye kwamba alisilimu kwa sababu ya kumuoa huyu bibi, na taban alifanya vizuri katika dini yake na akaendelea vizuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kesho inshallah taala tutakuwa na darasa la pili katika hadithi ya pili ya Al-Arbauna Nawawiya. Inshallah taala tuwe pamoja, wal afu minkum.